Kwanza labda niliweke vizuri hilo. Unajua hamwezi kusema kila jambo, kila kitu unachofanya. Na wapenzi wanayo haki ya kuona kitu ambacho si hawakutegemea ikawa. Labda niwaambie tu leo niliweke wazi kabisa. Na ndio maana sasa Chama hatujaja naye. Chama anaumwa. Chama ni mgonjwa. Chama hata tunacheza mechi ile hakuwa anajisikia vitu toka tumetoka safari. Alikuwa na flu na malaria. Tuwe tumwambie acheze. Lakini mwisho wa yote tukaona kwamba ni kuendelea kumpa mzigo ambao haustahili kufanya. Na kwenye haki ya mtu ni kuheshimu pia haki yake kama binadamu mwingine. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Na Chama hakuja kwa sababu ni mgonjwa, na hata kutoka kwake kulipelekewa, kutolewa kwake kulipelekewa na tatizo hilo, lakini hatuwezi kumtangazia kila mtu. Alafu tukubaliane, lazima chief coach anayo mandate ya timu yake kufanya. Hakuna mwalimu yoyote ambaye anatafuta anamkataa mchezaji mzuri. Hakuna, sije kumuona. Wewe ukimuona hivi ujue kuna sababu. Na sababu ndio hiyo niliyoisema. Chama alikuwa ni majeruhi, amini ni mgonjwa, na mpaka sasa anaendelea na matibabu na yuko Dar es Salaam. Sio huyo tu, kuna wachezaji wetu ambao tumepata yellow cards kwa mujibu wa kanuni hawatacheza. Ukiwacha wale kina Banda na ambao pia ni majeruhi na Mzee Enoch ambao wameshaanza mazoezi. Huo ndio walisema. Nataka niweke wazi ili haya maneno ya nini yasiwepo. Ukweli ni kwamba mwalimu alitimiza wajibu wake, tuliongea na Chama, Chama alikuwa ni yuko kwenye hali ya kuumwa na mpaka sasa hivi kuthibitisha hilo tumemwacha kwa sababu ana flu na malaria, kwa hiyo amebaki kule. Huo ndio uhalisia. Nafikiri nataka niliseme hili vizuri ili kila mmoja aelewe.